Fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia, kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili, ah, ah, oh, ah.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Ah, sijaelewa mwanangu, jana jioni ilikuwaje? Naona ulitimuka tu hapo hatujaongea wala nini. Nikasema sio kweli, ngoja nikutimbie mtaani kwanza.
Ah, ndugu yangu. Kiukweli nilichokiona, yaani hadi sasa hivi nina maswali mengi kwenye kichwa changu.
Hebu nielekeze kwanza hapo. Mwana du.
Nilimwona mwanamke mmoja mzuri kwenye mboni za macho yangu, ndo mara yangu ya kwanza nimemuona.
Ah?
Kilichokuja kunishangaza, nilipogeuka kukuonyeshea, narudi tena kumwangalia, naona kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Seke hiyo mwanangu.
Yaani hadi sasa hivi nashindwa kuelewa yule ni nani, pale kafuata nini na kwa nini alikuwa pale.
Au mwanangu umepiga msala nini na unafuatiliwa? Huwezi jua mwanangu.
Hamna.
Sasa itakuwaje sasa? Maana nisikuelewa kabisa ni ile siku ile. Ah, nashangaa mwanangu unachimba tu wewe. Sielewi mimi nimemalizia zile kazi zilikuwa zimebaki pale naona sijaelewa mazingira yale. Sasa sijajua unavyoniambia tena hapo sasa hivi kwa nahisi ni jini. Inaweza kuwa ni jini. Maana baharini wako kwenye sio poa.
Inaweza ikawa. Maana mazingira aliyopotea hadi sasa hivi ananipa mashaka, bado sijaelewa.
Hilo seke mwanangu. Da, kweli hata ningekuwa mimi mwanangu ningechimba. Nisingekaa. Maana unavyonielekeza hivyo. Inaonekana jambo sio dogo hilo lakini. Sio dogo kabisa. Unajua kule baharini unakutana na vitu vingi. Mazingira kama yale mwanangu du. Hadi mimi sio utanifanya nianze kuogopa sasa kuingia ndani. Sababu kama wewe umekutana leo hiyo issue inaweza katoka tena kwangu pia. Afrika Maseke, si unajua? Lakini hilo swala sio dogo mwanangu. Sio dogo kabisa.
Unavyosema ndugu yangu ni kweli. Maana alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha tu. Yaani hadi sasa hivi kwenye kichwa changu na maswali mengi.
Si kwa ajili mimi nahisi tu utakuwa kuna mambo tu mwanangu. Huko nyumbani huko hamna mazingira yote ya kutisha huko maharibu labda.
Hamna ndugu yangu.
Sikawa unafuatiliwa mwanangu hapa tuelewi. Afu kaja kwa msala.
Hapana.
Sema hilo swala tulifuatilie sasa, tujue.
Unajua? Hatuwezi kukaa hivi hivi mwanangu. Sikatokea soa hapa tukaanza kukimbizana. Unajua mazingira yenyewe ya kazi, afu kazi yenyewe ngumu kama zile, mara tumepata mara tumekosa. Unajua? Sasa kupata tatizo ukaumwa na nini, mambo yanakuwa yaendi, afu mazingira ya mtaani unaelewa mwanangu, tunavyoishi kigeto geto. Wewe unajua mazingira, mara tumepata mara tumekosa. Sasa ukiumwa tena au ukipata shida tofauti na kuumwa, umeona? Hatuwezi kwenda, inabidi tufuatilie mwanangu, tujue hili swala walimaliza vipi. Kama litaendelea, lakini kama halijaendelea basi itakuwa labda tu ni mazingira ya baharini, si unajua? Lakini kama itakuwa noma sana, bidi tutafute njia kuzuia hiyo issue sije katuletea shida.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
Vipi mwanangu, tupige haraka haraka mwanangu tukamalize. Si unajua muda huu.
Amini mwanangu.
Eh.
Ya, lakini mwanangu mimi kuna kitu naona bado sikielewi.
Ni kitu gani tena ushaanza mambo yako mwanangu?
Si unakumbuka juzi yale mazingira nilokuelezea kuhusu yule demu aliyotokea baharini?
Eh. Mm.
Oh, mwanangu naona sielewi sasa hivi. Kama juzi nimerudi geto niliacha nguo chafu, nimekuta zimefuliwa. Kitanda niliacha kijatandikwa, kimetandikwa. Yaani sielewi kabisa mwanangu.
Labda lakini inaweza kawa demu wako wa juu pale ndo anakufanyia mambo yako hayo.
Hamna mwanangu. Maana funguo zangu mimi natembea nazo.
Mbona kama maseke, angalia sije kaa jini ile mwanangu.
Hapana, angekuwa jini angeshanizuru tayari.
Ah! Sasa hapo itakuwa nini mwanangu hapo?
Hata sielewi ndugu yangu.
Sema muhimu hapo mwanangu hapo, jambo sio la kulikalia kimya hilo. Hilo jambo la kufuatilia kwa sababu huwezi jua. Unaweza kaona leo haja kuzuru si nini ukafikiria anaweza sio jini, inaweza kawa jini mwanangu. Sababu uwezekani ufunge mlango hujampa mtu funguo, ukute vyombo vimeoshwa, nguo zimefuliwa, kitanda kimetandikwa kivipi yani? Wewe unaamini vipi hayo mazingira?
Yaani hata mimi nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Hilo seke mwanangu, hilo seke. Sasa nini tumalizie mazingira yetu hapa, afu tutaendelea kujua jinsi gani ya kusolve hiyo issue mwanangu. Kama kuna changamoto tutajua hapo hapo mbele.
Sawa ndugu yangu.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
Baba, nikuja kufuata kodi yangu.
Mama, kiukweli sasa hivi mimi sipo vizuri.
Uko vizuri kivipi? Kila siku unanizungusha zungusha tu, mara kesho, mara kesho kutwa, sikuelewi. Mimi ninachotaka nataka hela yangu kwa sababu hii hela ambayo naipata hapa ndio inasaidia kuilea familia yangu. Inakuwaje kila siku unanizungusha?
Basi naomba unipe wiki mbili tu hela yako mimi nitakupatia.
Kesho kutwa nakuja kuchukua hela yangu. Nisipokuta hela yangu niachie chumba changu. Nimemaliza.
Mwanangu tokea juzi jana sijakuona baharini kabisa kule. Nipo mimi tu mwanangu na force afu sitosha wale watu nilobaki nao kule. Sio kampani yangu kabisa. Juzi jana nilikuwa na Manigadama sijui kule baharini. Umeona? Mshikaji mvivu sana mwanangu, anaongea tu yani kuliko kufanya kazi. Tunazunguka sana kule baharini mwanangu. Lakini hatupati chochote. Sasa nimeona sio kweli, ngaona nije kwako hapa. Kwa sababu wewe ndo mwanangu, najua kampani yako nikiwa kule ndani kule baharini tunapiga kazi sana, alafu mwisho wa siku tunapata mazingira fresh. Sasa mimi siwezi kukaa eti wewe mwanangu upo si kitaa umekaa ghetto. Alafu mimi nikakubali kuendelea kupambana mwenyewe kule. Alafu ndo familia. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo maana nimekufuata hapa. Ni kweli nikuulize vipi tatizo nini?
Mwanangu, sio kwamba sipendi kuja baharini. Ila tangia ile tukio linitokee, imenifanya niogope sana bahari. Yaani naogopa nikija itanikuta zaidi ya lile. Yaani nimekuwa muoga mwanangu. Yaani Wewe niache tu nitulie.
Ukisema hivyo unanichanganya sana ndugu yangu, kwa sababu unajua kabisa baharini kule mambo yapo mengi. Umeona? Matukio kama hayo yanatokea sana. Yaani wewe sio wa kwanza unajua. Lakini ukisema unaogopa hutaki kuja tena kule, sio kweli. Wewe mwanaume inabidi ukaze roho. Ushaona? Njoo baharini tupige kazi. Umeona? Kwa hiyo usiogopa, ni vitu kama hivyo ni vya kawaida baharini vinatokea. So wewe tu mwanangu. Si unanisoma hapo.
Basi poa mwanangu. Nitakupatia jibu.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili.
Vipi dada?
Safi, niambie.
Fresh, vipi ule mpango?
Ah, ule mpango wa kwangu nimemfuata ule mtu anazingua yani.
Anazingua vipi?
Kama vipi nenda kamfuate mwenyewe. Maana mimi nishaenda ananizungusha tu. Ameniambia tumvumilie ndani ya wiki 2, lakini mimi nimempa siku 2 tu.
Basi na shida ngoja mimi nifuate.
Hapo.
Vipi mazingira ya kodi?
Mbona sister yako tayari nishaongea naye?
Dadangu kila siku namzungusha. Oh, asikia mwanangu. Muona nyumba hujachenga tofali. Sawa. Afa sasa tulea yatima hapa. Tumeweka hapa ili tutatue shida zetu sisi ujue. Oh, sitaki masiara katika kodi ujue. Usimchukulie kwa yeye mwanamke amzingua zingua. Amekwambia vipi? Umemwambiaje?
Mwambie baada ya wiki 2 nitampa hela yake yote.
Amekupa siku hizi siku mbili, sio wiki mbili. Kwani wakati wazee wetu wanapambana kujenga nyumba, wazee wao walikuwa wapi? Walikuwa wanaruka majoka tu club au vipi? Mzee, kesho kutwa ukizingua mzee, utakubali. Utakutana na mimi.
Oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili.
Nisikilize basi mpenzi wangu na
Nikusikilize nini? Kazini uendi, baharini sasa hivi uendi, yani upo upo tu sasa hivi kazi hata hauna. Unajua mimi nakula nini navaa nini? Au unaniona tunapendeza, unajua watu wananihudumia, sio umenielewa?
leo yangu mbaya sawa, ila kesho yangu sijui na hiki ni kipindi cha mpito tu mpenzi wangu. Naomba nivumilie tu mpenzi wangu.
Yaani unachekesha kweli. Yaani sikufanyia hivi, unihudumie, unajua mnakula nini, navaa nini? Yaani wewe upo upo tu afu nikuvumilie. Mpaka lini? Sawa, mimi naenda. Nikirudi kama hujaenda kazini, nitakufanya kitu utanisahau katika maisha yako.
Na kwa nini kila siku mimi pesa ya kodi sina? Baharini ndo kama vile naogopa kwenda. Nitafanya nini kwenye haya maisha? Laiti kama wazazi wangu wangelikuwepo, sidhani kama ningeteseka hivi. Au niende kufanya kazi nyingine. Ila nishajaribu kazi nyingi, lakini bado nikafeli. Ngoja tu niombe Mungu, nitajua mwisho wake.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia.
Oya mzee, unaona mguu ule uko wako, tunakuja wako mtaani. Bahati nzuri tumekutana hapa. Oya, siku leo chai kukucha. Ndio leo, siku mbili imeisha ndio leo hii. Yetu.
Kiukweli mimi bado sijapata hela. Naomba mniongezee wiki 2 tu, nitalipa hela yenu.
Oya, hataki maneno maneno, hataki porojo hapa. Tumekupa siku mbili. Katika tumekupa maneno moja. Oya, hela au chumba chetu. Hataki kuongea sana, tupe hela.
Mimi sina hela, mniamini ndugu zanguni, mimi sina hela. Na siku ya pili leo mimi sijaingia baharini, sina hela.
Oya.
Ada 50,000 ya miezi. Oya. Oya. Hii kodi ya miezi miwili. Mzee, oya tunaondoka. Baada ya miezi miwili watu tumekuja hapa. Hatutaki maneno. Hela.
Usiniogope. Nadhani hii sura sio ngeni kwako. Mimi ndio yule niliyokutokea siku ya kwanza kule baharini. Na tangia siku ile nikawa nakufuatilia. Mimi ndio ninayefanya kila kitu ndani mwako. Mazingira yote ya usafi, kitanda, vyombo, mimi ndio ninayefanya. Alafu isitoshe nilikutokea tena kuna siku nikukuta huko na mawazo, unawaza kuhusu kodi. Ulipokutana na mama nyumba yako, mimi ndio nilikuwekea pesa mfukoni mwako. Na mimi nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Tangia ile siku ya kwanza nimetokea kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukiniona usiniogope. Sina nia mbaya na wewe. Nadhani umenielewa. Najua huwezi kukubali kwa sasa hivi kwa sababu hii mara pili unaniona. Sawa? Mimi nakupa muda ufikirie. Nitakujia kwa awamu nyingine.
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Fresh eh?
Fresh.
Nikatoka zangu mtaani hivi naelekea shop pale. Kasema ngoja kwanza nipite kwa mwanangu hapa. Nimpe hata hai kwanza. Unajua hatuonani mara kwa mara sasa hivi.
Ya, ni kweli.
Kuna mpya bwana?
Mpya ipo ndugu yangu. Maana penyewe ilikuwa ndani nilijiegesha. Kuna ndoto ambayo nimeiota hadi sasa hivi sielewi, inanichanganya kweli ndugu yangu. Unakumbuka yule mwanamke nilokuambia alonitokea baharini?
Juzi ile tulivyoonana uliniambia kuhusiana na issue.
Huyo huyo. Basi leo nimemuota.
Du. Ehe, imekuwaje?
Ananiambia kwamba yeye ndo alikuwa ananifulia nguo, alikuwa ananioshea vyombo, kitanda pia alikuwa ananitandikia yeye, na hata ile kodi ya mama mwenye nyumba yeye ndo kasema kanilipia. Yaani hapo nikiangalia kitu alichokiongea ni kweli vilikuwa vinanitokea.
Sema mwanangu, unaweza kaa ni ndoto tu hizo. Yaani kuamini moja kwa moja kidogo inakuwa shughuli, kwa sababu hizo ndoto muda mwingine mwanangu hata hazina maana unajua. Yaani bora angekuwa amekutokea live hivyo unasema huyu kweli kanitokea. Umeona? Unaamini kwamba wewe kweli huyu kinachotokea hapa ni kwa sababu ya huyu. Lakini sio ndoto tu mwanangu. Inaweza kaa ndoto tu hizo jue. Umeona? Inaweza zikawa ndoto tu hizo mwanangu. Sema inabidi ukae kwa kutulia sana kwenye kipindi hiki unachokipitia sasa hivi. Yaani kama Maseke kila siku anatokea, inabidi ufuatilie sana, utulie kwa utulivu. Unajua? Sasa hata kukupoteza bwana, hizo ndoto jau sana.
Kweli nimekuelewa ndugu yangu.
Fresh basi mwanangu, mimi niko naenda zangu shop pale, nachukua vocha pale, katulie mtaani. Si unajua leo weekend mwanangu kwa tujaingia.
Yeah. Basi poa ndugu yangu.
Poa mwanangu.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili uchawi.
Mguu ulikuwa kwako. Nimekuvumilia muda wote, nimeshindwa. Mimi na wewe tena basi.
Na usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Wewe ndio mwanamke anayekupenda kuliko kitu chochote.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia.